Mrasha ameharibu soko.
Sasa tuko careful, tunaogopa.
Na
Mmeenda jana nimekuwa Quickmart na kutana na dem fulani ananiambia hi na hi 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 hi.
Na venye tuko na
Unataka kuingia kwa matroli huko.
Hi, iko sawa sawa, iko poa.
Hi, hey, hey. Mbona buruka anga?
No, people are saying Kenyan women are loose towards wazungu because they have this notion now wase wako na do.
Unataka kutoka kwa block.
But mimi niko, I be looking at these Kenyan babes, the way they be acting around these Nigerians.
Yeah.
It's the same energy.
So any foreigners in short.
Any foreigners, mse tu wa nje. We siri nienda Uganda ukaa. Why are you not taking babes for dates?
Huh?
Why are you not taking babes for dates?
Si nishawambia story yangu.
Juu ya mwavuli.
Eh.
What the bloody fuck, nigga?
Lakini hiyo nao ni uchungu.
Hiyo ni noma. Cause mimi niko like, hey.
Ai.
Na film sekta wanasema.
Mi si feel shit.
Huwezi elewa juu hujaipewa umbrella.
Niko na yangu.
Mulembe bosi.
Mulembe handi you guys.
It's another one for the books, you guys.
Ati what now?
Ati What Now is the podcast. I go by the name Kefa Thee Kokomaster.
Yeah. And I'm Sharon Lusambili.
Alongside
Ospina Sombrero.
Yes, sir.
Along Lilo.
Sombrero in the house one more time, my people.
Long wewe unajua long lilo ni nini? Unasema tu.
Sasa ina rhyme na jina yako. Ospina Long Lilo.
Hizo ni pants got nothing. A long lilo.
Pants got not. What?
A long lilo.
Along Lilo.
Uh-huh. Oh, really?
Ah,
Yep.
Mbona mnaisema though? Kwani pants zenyu ziko na shida gani?
What? Wewe ndo umesema, man.
pants got nothing.
Yeah, why are pants getting nothing?
That's the problem sasa.
Wow.
Ni mbaya.
Inakuwa ni noma.
Tilafu, you guy.
Itilafu bodi.
It's another one for the books, my people.
Another number one.
Baragulis, you guys are welcome for another exciting episode, ndio?
Mkoaje?
Yeah.
If it's not exciting, it's not done by us. Take it to the bank.
101%, you guys, 101%.
Take it to the goddamn bank.
Me, I'm telling you, me.
Unaniambia nini?
Let me tell you.
Tell me.
Unajua nilikuwa nimeacha kupanda matatu, man.
Unaacha aje na bank account yako vile iko set up?
Utulie.
Oh, pole.
Ah.
You were saying? Kidogo tu, kidogo hivi wallahi nikukose.
Hiyo imekuwa gari msee, imekuwa hiyo ni personal.
Eh? Utajua nimebuy gari.
Nisamee.
Unajua, nilikuwa nimeacha for a while now.
Ulikuwa umewacha?
Nilikuwa nimeacha kupanda matatu, man.
Because why?
Ka utajiri fulani ilikuwa imeniingia. You understand?
Heri huyu.
Yeah, man. Well, for real, for real.
Yeah.
Because nilikuwa naona ni kama in inconvenience in terms of shughuli nilikuwa napiga.
Matatu gani?
Wacha hivyo. Kuna day msee aliniambia alipanda cab na akalipa 50 bob. Sio tu ni fare kutoka hapa hadi Tao. So
Hiyo ni cup gani?
So ukitumia hizi apps, ukitumia hizi apps like more often, unapigwa ma discount kama zote.
alikuwa na bonge fulani hapo hivyo la.
Unatumia iPhone? Unajua kuna simu ukitumia kuna percentage zingine huwezi pewa off.
Natumia iPhone. For example, if you use an Uber app, unaweza unajua there's a way you can eka pesa kwa account ya Uber.
Ah.
Unaona, no need to just, ukifika tu unajilipa automatically and stuff.
Na uko tu sawa, uko comfortable tu, yako iko kwa account nyingine.
Understand? Small small cash, you guy.
Pesa inajilipanga tu.
Hiyo sasa ni doka ngapi?
Unaweza amua like 5K, 10K, depending on how convenient. Unaweza
10K unaweka tu kwa account ya msee tu inakaa huko.
Yeah.
Yeah, for Uber account.
Ishughulikange. Wewe hujui hata kama kesho utaamka uende na hiyo Uber, lakini umeiweka tu hapo.
So si ndo nakushow?
Yeah,
You can
Yeah, si ndo nakushow
kange tu nayo.
that.
Mad thing.
inategemea na shughuli gani nilikuwa napiga, unaona? For example, let's say I'm doing like a film project, no, like we are shooting. Na I'm sourcing for things for art, for props and stuff like that. Siwezi kuwa natumia mat all the time. No, maybe Uber, boda, no, cabs ya kubeba vitu mob na vitu kama hizo, unacheki. So naeka tu do, pesa iko ya production, eh? Depending on what production you're working for, you understand? So unaeka tu do. So ukiweka do for a while, ukiweka pesa mob then utumie yote, Uber inakujenganga ma discount crazy, like 95% off. 100% off discount.
Free rides.
Nacheki kafe yako ni 500 na uko na 95% off, unalipa how much?
Chweza.
Makes sense.
Chweza.
Unaichweza.
Na umetoka mbali kasa unafika huko msichana, 50. Ambia yes, tuko na discount. Na inajilipa. Sasa unatoka kama umeingianga masehemu zako, man. So the other day nimepanda mat, you guy. Manze, mi sipendi hii form ya mat. Ukipanda mat alafu kunaanza kunyesha, man.
Kwa nini?
Eh?
Mambuzi.
Bro, kuna harufu fulani msee unuka akinyeshewa na mvua kidogo tu, alafu aingie kwa mat.
Na hiyo ni mat ya kwenda wapi kwanza? Unajua pia lazima uspecify. Ananuka kitambo.
Msee ananuka tu. Yaani msee ananuka tu.
Ananuka in the past.
Ananuka kubo.
Ananuka tu yani. Kitu ingine hutaki kusikia.
Yaani hata anuki tena.
Hanuki tena.
Mumeenda nayo ile shwishi.
So you understand?
Hakuna harufu.
So it's sipendangi hizo masmell walai. So nikapanda mat, kuna this babe masi alikuwa na kafamilia. Namwangalia na like, shit, dem shaimwona wapi guy? Dem shaimwona wapi? You know, ba kupanda ma public service unakutana na wase wenye ulikosa nao kitambo, wenye unafaa by the time unakuta nao tena unafaa kuosha make it.
Nampea.
Unakosha make it. Na ukikutana nao wame, unaona? I made it without you.
And then there is you.
Unafika wapi ni kudrop?
Unafika wapi ni kudrop?
And then this guy ako na mambuzi kadhaa kwa matatu wananuka vile
Si ati nishukishe hapo.
Unasema ai.
wanataka.
Sema ingia hapo nyuma.
Si ati nishukishe hapo. You understand?
Walai.
So nikamcheki some fine babe ni nini. So apparently saa zile nashuka, unajua funny enough, saa zile mtu anashuka ndo unakumbukanga,
Ile umbwa fulani hapo.
kumbe. So alikuwa anashuka hapo some place in Kenyatta. You see the hapo Kenyatta, some KMTC place.
Naweza tell ulikuwa unatoka wapi?
I think naweza tell kule alikuwa anaenda.
Ona Kenyatta unafanya nini?
Nilikuwa naenda Ngong, nilikuwa naenda Ngong.
Answer.
Naweza tell kule anaenda.
Ngong Kenyatta. Sawa.
Kuna
Acha aseme vile anataka. We know, we know.
sasa unacheki. So nikacheki akishuka niko like shit. So ndo nijue pia ananikumbuka. Na sasa zile mati naenda unamwona kwa kio pia ametana na anacheki kama umemcheki.
Some sombrero type shit.
Mangalia Mazoboslai hapo mapema.
Masomo nini? So you understand? Shuka nikamwona nikakumbuka shit. Kumbe kuna ni this babe. You know, back in the day when we men hatukuwa tunajua kama we are the prize, but now we are the prize. Huh? Back in the day when you used to take babes out for dates.
Twende sana, twende sana. Hii itanibamba hii.
Sasa mnajifanya nyinyi wanaume, you're the bigger people kwa hii relationship, so mjipeleke out.
Relax. Hii story ni yako. Hii story ni yako.
Msema waende peke yao.
Tulia tu.
Waende peke yao.
Usijikasirishe, usijifanye unajikasirisha hapa ni ukose kumaliza hii story.
Jipe. Let me tell you, ushaona mwanaume amepost ati I'm taking myself for a solo date. Ushaiona wapi?
Gamuendi.
Hatuendi, juu sisi ndo tunakuwa tumewapeleka.
Sasa
Kwa siku hizi hatuwapeleki.
Nyie hamjipendi bana, na mnatublame.
I think hiyo kitu pia maybe venye mu view muambia msee sijaiona sense yote ya msee kuwa post happy birthday to me, like siget your sense.
Yeah. Kwani ni kama ulijizaa msee.
Happy birthday to me, like ona believe msee anaweza jigift aje?
The hell?
Like give me a scenario yenye unaweza jigift
Hawezi jigift.
Unaamka asubuhi unajigift.
aje? Unajigift aje?
Scenario ndio nini?
Unajigift aje?
Nipatie example moja unaweza aje?
Celebrate thyself. Amka asubuhi,
Hatuongelei wasichana wa nini?
How do you gift yourself?
jiangalie, jiambie, hey, I have lived this long, I've gone through everything that I've gone through. I am still here, I have done it, I'm still doing it. Jipe iPhone 17.
Hiyo ni gifting.
Yeah.
Hiyo si gifting.
What the hell? What do you mean?
Unahitaji ndio kwa maana umebuy.
Hapana, uhitaji.
Unahitaji tu iPhone.
iPhone ni iPhone tu unataka.
Unahitaji simu, hauhitaji iPhone.
Nunua tu iPhone msee, jinunulie tu simu, acha ufala ati unajigift gift nini?
Nataka tu like ati I'm gifting, alafu una post mwanaume na tundevu umepost hivi ati for myself. Okay, sasa iPhone ni yako ama ni ya mwenyewe?
The hell is wrong with people, guys?
Ati wanaume na tundevu.
Na tumeweka haya.
Shida yenyu nyinyi kama majamaa ni mko na tuhasira twingi.
Hakuna hasira, like
Hakuna hasira.
Tuhasira hapa, kahasira kengine hapa kando. Juu ni nini? Hamjipendi, mnataka kupendwa, mkipendwa
sasa umeenda kukula
So let me tell you, when you wake up in the morning, then unaandaa chakula tu poa mzuri ukule.
hamtaki, ni nini?
For your sake. Usikae njaa. Are you gifting yourself food?
Good food,
You're not gifting yourself,
Good food.
ati good food o'clock.
you're treating yourself to something nice.
No, nice gani? Kwani
We, ina depend ni wewe ni mtu wa aina gani, sawa?
hiyo ni dimension.
Do you mean good?
Wewe ni kama msichana mzembe mzembe kijikoni hivi, lakini ujisukume leo.
Kama hujui kupika, hujui kupika.
Si ati hujui.
Me, let me
Kukosa kujua kupika na uzembe jikoni ni two different things.
Hapana, so
Naweza kuwa najua kupika lakini sipendi tu form za jikoni.
upendi nini?
Moto ni it's a bit too hot, the degrees Celsius are a bit too high for my liking in the kitchen.
Kitchen yako
so let me ask you.
Lakini leo nimejituma, nimejiambia, go through this, go through the heat
Kwenda.
unajituma aje?
for yourself, treat yourself nicely, prepare a nice meal,
Pika tu.
Wacha siasa.
set it on the table nicely.
Pika tu.
Labda unakulianga bed, leo umeamua wacha ni set kwa table.
Umejisetia.
Umejisetia.
Umeseti.
Tit.
Pick up.
Hiyo ni mbaya.
Pika tu ukule, acha ufala.
Ni siasa tuko nayo mingi tu.
Hapana. Hapana. Lazima some of these things need to be ceremonial. For the sake of self-appreciation.
Yeah, so that's why you guys are taking yourself out nowadays, that is, solo
Aje.
Zi tunajipeleka tu out solo days juu tuko na do.
dates.
Solo date
Nyinyi
Sasa si ni wewe umejipeleka, mbona unaambia dunia mzima?
aje.
wewe ujipeleke useme shida ni gani?
Like ni solo date.
Oh, shida
Unatusumbua.
Si ujiongeleshe
ni
Let me tell you, me I told you guys, social media is our business.
tu kwa kioo usimame huko.
Sawa? So the fact that umeamua kupost, you've made it our business.
It's fine.
So kuwa ready for what's coming, sawa?
I am fine with it.
Kwanza kuna kuwaga na
Mimi shida no.
Anyway, on back to my story.
notification umekatua hapo nasikia ting ting.
Hey, ina notify nani?
Solo dating myself. Aya, sasa turuke juu.
Solo dating, bro, what the hell?
Shida yenyu ni ati nyinyi pia mnaweza enda na muandike. Hamtaki, mimi nikienda nikiandika inakuwa shida, you
Alafu unapost
Sisi hatutaki kuenda.
guy.
nayo simu yako kamera yake ni mbaya.
Wewe mwenye una kamera nzuri unafanyia nini?
Nimekaa tu kejani nimetulia, sionyeshi watu kamera yangu.
Sasa unaona?
Uko sawa.
Sasa mimi nikionyeshana inakuwa a conversation, a topic of debate.
Yani, yeah, let me tell me if I see you posting at now I'm solo dating, umepiga picha food nini, you're outside.
Ati crabs.
Unanionyesha tu venye how lonely you are, sawa?
Nani, sasa hiyo ni biashara yangu. Kama unaona niko lonely sana, you hit me up. Let's talk.
Hapana.
And most of the time if I hit them up, they choose.
Let's talk.
You understand? So au ndo men, wacha niwapatie secret, sawa? Ukiona ama nugo na wanajipost solo dates, fika. Wako soko.
Shida ni unaisema like it's a bad thing. It is not.
Do not involve us in your loneliness.
Mimi nikiwa solo date na niko lonely na uni hit up, I am hitting you the hell back.
Do not involve us in your loneliness.
Na mimi kitu yenye iko
Tuambiane, tusemezane you guy.
You know, back to my story.
Okay, back to your story. Huu dem yako eh.
Now you see that story. I won't mention the name because I think I touched.
Name names bana.
umesema
Kwani unaogopa?
I name names, eh?
au usimtaje.
Ah, simtaje.
Mtaje.
Watamfua wenyewe.
Okay, meanwhile kufua wenyewe ni kufanya nini?
So that story.
Watamdiscover.
Tutamdiscover kufua wenyewe.
So that story tulikuwa tumefika hapo Kenyatta, si ndio?
Tuko Kenyatta hapa
Eh, ameshuka.
Turudi Kenyatta.
amekuangalia kwa kioo.
Harufu ilipungua, sasa sijui ilikuwa yeye.
Wa. Yenyewe usiname name.
Anyways.
Wachana nayo.
Ah, saa ilikuwa tu stuff in the matatu. So kashuka.
Yeah.
Angalia kwa kioo hivi pia katana kaangalia no nikakumbuka this story. You know, back in my prime. I'm still in my prime, guys. Back in my prime.
Mzee mzima huyu.
So that story ni one of the stories mwenye nishampeleka like on a serious date. You understand?
Okay.
Wanaume wanajua when I
Put a pin on serious date.
Serious date, hiyo tumenote.
put a pin on tech.
Carry on.
Hiyo tumeweka.
Wanaume wanajua nasema nini?
Hiyo tumebonyeza.
Wanaume wanajua namaanisha nini nikisema on a serious date.
Bonyeza kidude.
Utatuambia tu.
Ni kitu nilipanga, ni kitu niliinvest, ni kitu nilisave, ni kitu nilikosea watu huku nje ndo ni facilitate it happen.
Okay. Yenyewe. Hiyo ni serious. Walai.
Unaona?
Ei.
Yeah, so
Kumbe ni mtu unaweza tu jituma.
this babe ati
Carry on.
Umesema yaani ulispend so tano bro.
eh?
Bana, je, ni noma.
Hey.
Weak generation.
So this babe, kwa kitambo, like kitambo back in like 2016 17 huko hivyo, when damu ilikuwa moto zaidi kitambo, si ndio?
Yeah. Hiyo ni kitambo.
Ndio wengine wetu tulikuwa tunazaliwa
Yeah, man,
10 years.
you guy.
that was like 10 years ago, guys, man.
Bana jo, hey.
You understand? So that shori, nilipelekanga out on a date.
Prime indeed. Okay. Okay.
Ushapelekwa date yenye unapiga like a three course meal date, mmeenda mmepull up saa ngapi?
Bado.
Saa 9, mnatoka saa 5 usiku.
Hey.
Hiyo ni three course meal, sawa?
Bado.
Hiyo hata si date, hiyo ni month. Hiyo ni ulipanga bro.
Jamani, ng'ombe ya mwisho.
Walai.
So you understand? So that shori, nimpeleka date, you know, hizi dates zenye mnaingia, mnapiga starter course, mnaongea, mmekaa kwa garden, then giza ikianza kuingia sasa mnaingia ndani kwa restaurant.
Yeah.
Eh? Ngoma inapigwa pale, si gotha tena, sijui oh nini.
Some sombrero type shit za jamaa anacheza.
Eh, you understand? Ma saxophone.
Sombrero.
Eh, sombrero ni
Vasco na sombrero.
ambient music, you understand?
Ni hatari.
Yeah. So tuko pale, lighting nini
Naweza leta shida.
Inaleta noma.
nini. So tumeingia, tumekaa, you understand?
I don't think udem hajaitreatiwa venye nilimtreat hiyo day. No.
Hata mimi bado namfilia udem. Niko na yeye sana sana bali huko.
Umesema ngoma fulani hapo ya
Ngoma fulani kwa umbali, ngoma iko lakini haiko lakini iko.
Omkambiano Pollo Ake Respiratos.
Ndo konyo konyo.
Hatari. Kwa sababu Spanish is any mango.
Wawa, nishachoka.
Bila hiyo huwezi kwa sababu.
I'm telling you, it was crazy, man. Like ambience ili set the mood, the tone. Mi pale mpaka nilikuwa naongea tu na kizungu inakuja tu. Unajua ambience zingine,
Inajitokeza.
Umesema ina
kizungu inakuja tu.
Inajitokeza tu.
flow tu yani.
So mpaka namuuliza, "Are you ready for the main course?"
Eish,
Oh dear.
Namwambia, "Not yet." Nikifanya ni zile restaurant yenye ukifanya kidole hivi, waiter ashafika mbio hata karibu anguke.
Anajua wagwan.
Anakimbia na kizungu.
Unafinya.
So, unanielewa?
Ushaona msee anakimbia na English?
Unanielewa?
Ah, na kuget.
Amekimbia. Chu, chu, chu. Ndio ametulia hapo. Yes. Ambia wanafanya tu hivi.
Boglo soup.
Anaia.
Boglo soup.
Hujui boglo soup?
Bado.
With a touch of baguette.
Ile ni mpya.
Sani sombrero.
Ndo hizo. Sasa niko mbali. Sasa hivi
Niko mbali, hiyo ni mayai mbichi, I'm sure.
Ah, wapi?
Let me tell you, if you wanna know umeenda kwa a 5-star restaurant, setup ya dinner setup, kuna kuanga na champagne glass, not really champagne glass, glass iko na flute kama tatu readily set. Shanaelewa?
Shakuelewa.
Kuna moja ya wine.
Yeah, hadi watu wa ushago hata hawezi kupa like I expect kitu gani.
Nazionanga kwa mimi naonanga kwa movie.
Wewe unanipata mtu ushago?
Ah, kwa movie tu. Kwenye movie tu, ndugu yangu.
With a touch of strawed
Ushaelewa?
Nakupata.
glass.
Straw glass pale kwenye champagne.
Straw.
Ushaelewa? Hajawahi huyu msichana, I think hajawahi ona kitu kama hiyo.
Au
Msichana wa KMTC huyo.
Mama yangu mzazi.
ah, yeah, daktari.
Syringe tu.
Ameshtuka
Sasa anagoma.
sijui kama aligraduate. You understand? Glass tatu hapo nikaita hivi, nikampointia the bigger glass. Hiyo ni wine. So unajua kuna ya red wine na ya white wine.
Halo.
Sijui kama unajua hizo ma things.
Ndio nasikia na wewe.
Nikampointia red. Ya red ikakam tukapiga. Three course kidogo kidogo, amaliza conversation nini. Namuuliza zile, unacheki zile maswali mnaona kwa internet zile.
Yeah, the ones you ask on first date.
Si zile za interview. Si zile za interview ati "Where do you see yourself in the next 5
30 questions to ask on a first date.
Ah, wapi?
years?" Ah, hapana.
Na kama utakuwa.
Ambia hata sioni.
Mi naweza kuwa na shida ya macho.
Maswali namuuliza ni zile personal question, intimate question, you understand?
Oh yeah.
Aish.
So I don't think ashaulizwa vitu kama hizo. Tukaendelea nini nini, you understand? So tukaenda, sitaki kupigia story yote.
Usipige tafadhali.
Let me just give you details.
Gusilia gusilia.
Kamaliza three course meal, kamaliza
Kitu tunakumbuka ni mlimaliza saa 5. So kama ulikula saa 1.
saa 5.
Saa 5 ni mbali.
Pole pole tu.
Aya, pole pole.
Three course meal, nini, dessert inakaa, wine inaongezwa.
Vidole tu hapo.
Practicals ni nini?
Pole pole.
Dissection.
Unaona? Kidogo performance huko unasikia mtu anaimba kwa umbali, some jazz thingy. Ushanielewa?
Shakupata.
Mi niko pale lakini akili haiko hapo, akili iko mfukoni. Ile dent nimepigwa pale.
Umejipiga.
Nimejipiga.
Rudia tena vizuri ile dent umefanya nini?
Nimejipiga.
Halo.
Ilikuwa noma. Alafu sasa unajua mimi I'm a principled man.
Oh yeah.
Yeah, not necessarily I take you for an expensive date, then I take you back to my place.
No.
Not really, man. Mi nakupatia hiyo leeway ya kufikiria maisha yako.
Unampeleka mahali kuna balcony. Pale kwako ni chini. Kaya and park.
Chini.
Cha muhimu ni kuna mahali anapelekwa.
Underground, you guys.
Twende huko.
I think so.
Unaona?
I think so.
Yeah.
Tuende tu pale ulimpeleka basi.
So nikachukua cab, kamdrop mtaani, nini nini. So
Juu huna za balcony.
hapana, ziko, but sasa
Una overthink.
Okay, sawa.
nilikuwa nataka ku make an impression, unaona?
Okay.
Nilikuwa nataka kuwa different too, not just ordinary Nairobi man eaters. You understand? I didn't want to be the Russia guy, you like.
Carry on.
You understand?
Usitaje kijana.
Jana go on.
Unacheki? So kenye ilikuwa inanisumbua kichwa ni udem alikuwa anataka sana, even from the body language alikuwa anataka sana twende na yeye kwangu. You understand? After all is said and done.
What do you mean from the body language?
Cause
Hii body ilikuwa inadu nini? Nieleze.
Si unaelewa, mtu akikushika hapa the whole time, hiyo kukwamia tu.
Na sasa akikukwamia hapa
Ameweka kichwa hapa. Hataki kuachilia.
Shoulder to lean.
So mimi nimeitisha cab ni nini, na try kumdrop. So kenye nifanya ni feel ni kama hataki kuenda kwao. Alikuwa na hesitate sana kunipatia pin, so I wanted to pin to a place then to mine. Understand? Yeah, so ana hesitate sana. Hey, kumbe nini? At the end of it all akakubali, say dropped her. So the next day we were texting, akiniambia venye she's never been treated the way I treated her, I'm such a gentleman and all that and what not.
Ooh.
Niko like, yeah. Nikamuuliza, kwani hujaipelekwa
Objective achieved.
out? Kumbe ukitreat dem tu poa vizuri anaanza kufunguka. Akaanza kuniambia vitu zingine mimi I didn't like. Understand?
Kama gani jamani?
Akaanza kuharibia maisha.
Akaanza kunibo.
Si hapa ni wewe umefungua hii,
Sasa she's a peng babe, but sasa anaanza kumwangalia in a different way, man.
umefungua hii tab.
You guys, man.
Sasa rada
Unaona,
We kunywa hii
yako ni
nikipeleka dem
maji bana.
gani?
out, the next day anaanza kufungua roho, anaanza kuwa honest. Mi manze, hata ungeendelea kunidanganya. Anaanza kuniambia venye kuna this the last time a guy alikuwa gentleman to her ni kuna jamaa fulani hivi alimsaidia mwavuli.
Hiyo but hiyo ni charismatic, bro. Mwavuli.
Alimsaidia mwavuli, unaona? So
Yeah, I'm surprised majamaa wako na miavuli.
yeah, alimsaidia mwavuli, kulikuwa kunanyesha, akamsaidia.
I always seen no niggas with mwavulis out
Unajua
Yeah, akamsaidia umbrella.
here.
ni either kuna mwavuli ya magari.
Actually alikuwa colleague. Alikuwa colleague, I think, pale alikuwa anafanya internship that particular time, unaona?
Msa alikuwa simu.
Akamjenga. Ati msali kwa simu, msali alimsaidia mwavuli. Mwanaume tu hiyo wala.
Yeah.
Hatuwezi kuwa tu wase wazuri hapa nje bila kuitwa masimp.
Ah, hiyo ni kusi. Sasa alafu sasa wewe uendaje mtaa?
Good question.
So si ni gentleman.
Good question.
Unatoka mbio hadi mtaa.
Alafu una slide kwa maji hapo unaanguka.
Unafika kwa nyumba kaa Bosco uko hivi.
So kenye ni turn off kabisa about that shorty, aliniambia ati after ashapewa mavuli yani nini, so wakakuwa friends na the guy, wakakuwa a bit closer. So the guy akamwambia, "Hey, by the way, mavuli yangu iko wapi? Si unaweza niletea home during the weekend?" The shorty akapeleka msee, akampelekea mavuli. Naona? So I think the shorty alikuwa by hiyo time. Wakapigana the msimbiti proper juu ya mavuli.
But unajua ukipeleka umbrella lazima
As one does. As one does.
Eh?
i open up. Lazima ufungue umbrella. Una get?
Tuone kama ilivunjika ama iko on.
Inaweza kuwa iko na shida. Labda venye hiyo ile note fulani ya kutai.
Bro, udem alipigwa miti juu ya mavuli.
Hiyo ni after ushampeleka ama before?
Sasa hiyo ni before. Sasa alikuwa ananiambia,
Before hizi ni mastori.
Ara sasa hiyo ni shida gani? Shida yako?
alianza ku open up after unacheki, let me tell you.
Hata mimi nangoja pali shida iko.
Ni sawa, but alianza ku open up after nishafanya nini, nishamtreat as a gentleman. Unacheki, nilimtreat poa.
Si,
Alianza ku open up, of which kama udem alipigwa miti juu ya mwavuli.
Hakupigwa miti juu ya mwavuli. Una overthink. But endelea, ehe.
But hapo nasema na wewe.
Eh?
Jua mwavuli.
I know. Okay, tulia.
Juu ya mwavuli. Kwani huyu jamaa alimfanya nini kitu kingine?
Si alimfanyia. Kwani ah.
Graph ilienda hivi.
Sioni shida.
Mimi honestly, mimi
Halai blai, sioni shida. Point to the problem.
So amesema siri ni umbrella.
siri, tafuteni mavuli guys.
The umbrella of the story.
Wewe ulikuwa unataka apigwe misimbiti juu ya nini?
Eh?
Ulikuwa unataka apigwe misimbiti juu ya nini?
Alienda kwa huyu boy kurudisha mavuli akapigwa miti.
Na mbona uko na naye mtaa?
Mbona unaongea ni kama yeye ndiye alipigwa miti?
Eh? Cause mimi
Si walipigana hizi miti
Ah, siwezi pigana.
Okay, okay.
Alipigwa miti. Msiseme hivyo. Unajua fun ya kuoga alafu na unajua fun ya kuoga ka boys alafu una tengri.
Kidogo nikose.
Unajua kutengri.
Naweza imagine. Naweza imagine what it is, you guys.
Unaogaga tu alafu unajiachilia achilia tu freedom fulani vishia shia.
Idiot. Oh yeah.
hapana man.
Bidi bidi naruka tu sha. Unajua
Bidi bidi.
Hapana man. Wewe ushapigwa miti juu mwanamume kufanya favor?
But that was not a favor.
That was just a, that was yeah.
Si alifanyiwa favor between hii time ya favor na hii time ya kurudishiwa miavuli, si kulikuwa na conversation hapa katikati yenye probably ilimbamba.
Yeah, so question, yeah, the question ilimuuliza, you guys, were you guys dating?
Akaenda akajua, this can be something nice.
Akasema hell no. It was just like a one time thing, like a one night stand or something.
ai. Ja, ai hizi.
Kwani hasa ulikuwa pabaya aje?
Oh, so shida yako ni huyu dem ni wa one night stand.
Udem ni mloose man.
Unaogopa akikupea atakuacha after the first night stand.
Not really ataniacha.
Not really.
You are a scared man, you.
I'm not a scared man, because me, if I wanted to chuna that thing here, I could have chunad it that day, you guys.
Okay.
Yes, you just take her to my place.
Chuna is not necessary.
Lakini ulimwacha aje aende.
Eh? Because me,
I think
Yes,
I wanted to be different.
maswala ni nyeti zimazo.
Me, I wanted to be different. I wanted to be.
hakuna different hapo.
Lakini also pia ungetaka kuchuna eventually.
No, bwana mchunaji.
Na pia ungetaka kuchuna eventually, si ungeendelea tu kutext.
Mngeni support.
Tusikule tu kila kitu, guys.
Ungeendelea tu kutext, u get to know this babe, umpe time yake, and then uchune ukidai.
Yeah. Huh?
Ange explain hiyo si unaona ange open up kwa nyumba ingekuwa fit hiyo siku.
Labda alikuwa loose for that guy, but you are different.
Yeah, ingekuwa even worse, but like, cause honestly, me automatically ningemjudge, man, cause
Kwa nini?
Wewe ulishamjudge.
Ushamjudge. Ushamjudge.
Ushamjudge.
yeah, ningemjudge hapo hivyo.
So wewe ulikuwa unataka kuwa different. What maybe aki open up to you hii time alikuwa anataka kushow, honestly nimekuwa through this, but I'm willing to be
Cause honestly,
Nimekuwa through umbrella.
different for this.
hiyo ni umbrella amenishow, hiyo ni moja.
Wewe naye ukaenda uka deep hii story. Hukumpea chance. You didn't give this baby a chance.
Chance ya nini?
Chance ya nini na shapeana juu ya umbrella.
Ya kuexplain umbrella. Jamani.
Oh, bado mnatafuta mabikira nyinyi.
It was just the umbrella of the story.
Si.
Ah, hiyo lazima.
Kupeana watu watapeana tu.
Ah, virgins lazima tutafute bana.
Chuna kenye unachuna, enda ulale.
After all is said and done,
But wako kwa ushago amejaa.
Azi.
Shida ni hiyo
wengi plenty.
Bro, ushago.
present.
Hakuna virgin ushago.
But huyu amekaa anaweza, she can
Hakuna virgin ushago.
Una depend pia ushago wenyewe kwa wapi.
actually take it to the bank.
Hapana.
Yeah, there's that.
Ushatembea Turkana Turkana huko ni nini?
Hata huko hakuna virgin, you guy.
Makusha, we makusha tuko.
Ai. Hao sasa wamekula vitu healthy huko, damu ndio hii.
Na nini?
Wanamumunyana tu kwa hizo cactus.
But hatuwezi kosa utaratibu.
Hatuwezi kosa. Mkalea wetu.
Tafuteni tu, I think tafuteni tu ama jengeni tu wenyu, lakini wajua hakuna.
Sasa mvua kwanza inanyesha.
Tafuta matope, tafuta some clay soil, build your own kidhini.
Shida ni hewa.
Utampulizia yako.
And you guys are asking out here at why are men not taking babes for nini?
Naanza
Kwa nini?
For dates nowadays and stuff like that.
Why are you not taking babes for dates?
Huh?
Why are you not taking babes for dates?
Si nishawambia story yangu.
Juu ya mwavuli.
Eh.
What the bloody fuck, nigga?
lakini hiyo nao ni uchungu.
You don't know, man. Because me niko like, hey,
Ai.
Na filu msekto anasema.
Mi si feel shit.
Huwezi elewa juu jaipo umbrella.
Niko na yangu.
I'll be opening your damn legs for small, small favors, man.
Nyinyi mnataka aje?
Ain't cool, man.
Hebu mniambie unataka aje?
Ain't cool. Make it hard for us. Make it hard for us.
Sasa shida unataka kumekia hada alafu wapatie mrashi.
Ladies and gentlemen. Man.
Kijana amenitikisha roho. You guy.
Amekutikisha roho. Hivyo hivyo rahisi tu. You see.
Huyu mwana mama ya wenyewe huko.
Kwanza kuna mwingine alikuwa na dance burukanga. Ah, manze ile ni udhi. That was so disgusting. But it's not funny. Sio huyu alikuwa na dance burukanga.
Unajua sasa hadi sisi tunasikia vibaya.
Hadi anarukishwa.
Bro, it's crazy.
But hiyo ni rope
Mnasikia vibaya?
jump hapo nini nini. Anataka ku make sure uko fit. Fitness level one gym instructor.
Sasa najua shughuli anaenda kupiga lazima kuwe na hewa nyingi
Gym instructor.
Bro, huyu msee.
kifuani.
But siri ni kosa kujua English.
Oh shit, that was crazy, man.
I know English small.
That was so sad.
But I was looking at people's reactions about that whole Russian guy story, and people are so pissed at
Yeah.
So do you feel like boys ndio wana feel vibaya sana ama ni madem?
Kenyan women.
Juu madem wana embrace like wana feel ni nikiangalia a certain
Mi nimecheki mademu wame get defensive kwa hii the whole story. It's crazy. Me, I don't know why.
Defensive aje?
Defensive in the sense that ati kwanza kuna some certain mama alitokea akisema ati oh, ati you Kenyan men are not taking care of your women. I'm like, what do you mean we are not taking care of our women?
it's your responsibility to take care of yourself. And that's why you do something for yourself ufai ku
Sasa si tunaingiliaje hapo pale ati I don't know English, let's go to my place. Tuna take care aje wewe? Kwanza kuna wengine walienda home wakachange.
aya hadi unaruka unajaribu kutuonyesha nini? Unaruka ruka like sasa
Ati unajaribu kutuonyesha nini wewe amejaa? What are you trying to show us?
like unaruka, okay, so unaruka.
Nyinyi wanaume wa Kenya.
Tumekubali wewe ni kiruka njia, lakini unaruka ruka nini?
Na bwana wako hata mrukia hivyo.
There's a mama who drove her husband's car to this guy's digs.
Yeah, man, I saw that. That was crazy. Alafu, funny enough, you guy.
There's a mama who was approached on the road with her child. Na akapull up jioni.
Kwanza huyo wa child ndo burukanga kuruka juu.
Children.
Hey, yo noob.
Umesema burukanga.
Ah.
Buru.
Burukenge.
Bro, that was messed up,
But ni
That's some
man.
sad, ni sad, ni sad.
nonsense.
That was messed because honestly,
And then I saw on someone else's TikTok anasema ati huyo chali anatumia juju.
Ah, uongo.
juju Y'all are just loose, man. Juju gani?
Juju ni bidi bidi.
Sasa wanaekelea juju.
Bidi bidi ndio mnaita juju. Bidi bidi.
Bidi, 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 bidi ya white.
Wanataka tu kuona bidi bidi ya Mrussia.
Bidi, bidi ya white.
Sasa bidi bidi ndio tutakuita juju.
Eh?
Atiacha tuone inakaaje.
Mnaita bidi bidi ya Mrussia juju. Baragulis.
Bidi, bidi ya pink.
Ya pink.
But hiyo kitu
Pink.
imetuweka pabaya.
Walai.
Hiyo stuff imetu.
But I was thinking, like, okay, people are saying Kenyan women are loose towards wazungu because they have this notion now wase wako na do.
Unataka kutoka kwa block.
But mimi niko, I be looking at these Kenyan babes, the way they be acting around these Nigerians.
Yeah.
It's the same energy.
So any foreigners, in short.
Any foreigners, mse tu wa nje. We siri nienda Uganda ukaa.
Na shida inaweza kuwa inatokea wapi? Ni upbringing ama ni nini?
Na, okay.
Man, we're having this colonial mindset yenye bado it's still rooted in our heads yenye
Me, I think this thing has been existing forever. Ni vile tu sahii tunaonyeshwa.
Na
So wase wanajaa.
it's been happening.
mbona maboya tuko hivyo?
Actually been happening.
There's just loose people on this planet Earth, women and men, but there's just loose people.
Yeah? Amen.
Yeah, there's loose men all over the place.
Yeah, wala la la kwanza there was a time we were shooting a commercial ya a certain bank whatsoever tulikuwa na shoot.
Yeah.
Some DOPs walitoka South Africa na ni Walami. You know these Afrikaners, hata they're not even like Europeans.
Yeah.
Wamezaliwa tu hapa AAC.
Ah, sema wamesota hata kutushinda.
Matisha.
Eh,
I want to tell you something.
bas, they even have the accent, you guys.
Nilikuwa nao last year na nawajua.
So say tulikuwa tumewabukia keja hapa Kilimani.
Yeah.
Walikuwa wanambia, "Kefa. These Nairobi babes." Walikuwa wanakula mademu wa Nairobi.
Hey.
They're looking very nice.
Shorties is just loose, you know.
Funny enough, walikuwa wanakula even for free.
Ah, yeah.
Just for the thrill. Ama demu wako so excited. Kozani walami. Unaona? Na hata sisi walami.
What? Walami ama walami? Hao ni walami.
Watamak.
Bro, that was crazy, man.
Yeah, so I don't think I have such an actual like side I can pick. Kuna mse anasema, oh, I'm going to protect our Kenyan women from what?
Oh, protect aje.
Man, it's crazy.
Ati I'm going to protect their dignity at what point?
Kazi yetu ni kujudge na kucall out.
Yeah, just
Yeah,
Yeah.
call wase wako na, yeah.
tutajudge na tutacall out. Wrong is
We're gonna call out.
Some
We're gonna
wrong no matter
women just
call out. That was
who does it.
have bad manners, they're loose, and it happened to them.
messed up.
There are so many other women that are going or doing the same thing, ni vile tu hawajarekodiwa.
Exactly.
So, tukae tu hapa hivi tuhesabu statistics.
Tutawarecord sasa, tutatembea.
Yeah, and I'm pretty sure wenye wamepostiwa ni wenye walikubali, si ndio?
Inaenda kuwa mbaya, you guy.
Kuna a whole lot of so many women.
Women that didn't say yes.
Yeah, exactly.
Wenye hawajapostiwa, wenye hiyo si content ya Russia.
So ujiangalie tu uache tabia mbaya, uko na tu tabia mbaya.
Alafu mnatuuliza ati mbona tuoi.
Okay, sasa.
Kwanza Russia ameharibu, Mrussia ameharibu soko.
Wewe woi wai.
Sasa tuko careful, tunaogopa.
Na
Mmeenda jana nimekuwa Quickmart nakutana na dem fulani ananiambia hi na hi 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 hi.
Na venye tuko
unataka kuingia kwa matroli huko.
Hi, iko sawa sawa, iko poa.
Hi, hey. Mbona burukanga?
No.
Utaharibu eh.
Noma, you guys.
And then there's this news beat. I don't know if it's true or not, but one of the ladies that had a thing with a Russian guy was found dead in her apartment somewhere on Thika Road
Yeah. Exactly.
Yeah, kulikuwa na hiyo allegation.
Now, actually, oh shit, that's
after testing positive for HIV.
Yeah, kulikuwa na hiyo
So I don't
crazy, man.
allegation fulani.
know if she killed herself or if she died on her condition or if this was her thing.
Condition gani siku?
Now you see that's messed up because now the question I had to that mama, certain shori ni some mama ni madhe akibash Kenyan men ati we are not taking care of our women, that's why our women are going sijui nini nini nini. The question I had, nilikuwa na kwa kichwa wangu ni, what if this Russian guy was a serial killer? Naona ama dem wote anapiga the miti then anawamada.
Exactly.
What if hiyo ningekuwa nini?
Anawachwezi.
Si ati endpoint ingekuwa orgasm ama nigga just busting a nut, ingekuwa imeflip.
Ingekuwa hola. Yeah. Now the story ingekuwa sasa femicide ingine fulani
Unaga ingekuwa femicide now.
Sasa yuko kwa streets and femicide.
noma.
Exactly, man. Right now juu wamepigwa miti.
Vibaya sana.
Now it's like we men, we are not taking care.
But it's
Now by the word taking care, I'm pretty sure gonna mean a lot of things, not necessarily us taking care, like, financial.
Financial stability, I think.
Exactly. I'm gonna mean so many things.
But
Taking care of our women even in bed. I think that what she meant. Because huyo dem akiongea, huyo mama akiongea hivyo, alikuwa anakaa very sexual deprived mbaya sana. Akona kutu huyo mama.
jitafutie mti wako ukalie wewe.
Hata I think yeye ela tafute mrasha huko.
Mti ni dawa.
Mti ni dawa.
Tafute mrasha, man.
But honestly, it's not an amusing thing to see.
Yeah.
As a woman, ni aibu.
Uko tu mashauri tu wenzako wanajipeana huko yenye it's shameful for sure.
It's a shame. Shame. Shameful, man. Yeah.
But also on this other end, wacha tabia mbaya, put some value on yourself and be careful. Like you've said, this guy could have been a serial killer.
Exactly, man.
Could have been so many other things. Of course, there's no way of this mama with the toy knowing that this guy has approached someone else, but
Kwanza huyo msee, I think the guy is a serial killer because now nasikia akona HIV AIDS.
hiyo kama kuna HIV AIDS, that's a very
That guy is a serial killer, definitely. Yeah, it's like Jama is coming to inject virus itakuwa baadaye, so definitely he is a serial killer. So the coin flip, the game may change right now. Understand?
Tuko sehemu pa hatari.
Wase wamesema serikali tafadhali saidia.
Sasa serikali afanye? Afunike bidibidi.
Burukanga. What?
I think arudishe bidibidi Russia.
Yeah. Ama weke super glue. Jamani, hii kitu ni wewe.
Bro, that's messed up.
Ni noma, ni
Ni wewe tu, ni wewe
It's messed
noma.
mwenyewe.
up, man.
There's so many ways of looking at it and it's
Me, I was looking at it at a different angle.
And this actually raises a question because I had a conversation like last week with a friend of mine alikuwa ananiuliza, what do you think about the intellect between the Gen Zs and the millennials?
just disgusting.
Yeah.
Ni wagani mnafeel wako more aware na ni wa smart sana?
Me, I actually think Gen Zs are more aware, but for smart are millennials.
Yeah.
Reason yako ni gani?
Experience? Yeah. Experience is key, man. Me, you can have like me, I'm speaking from a field that I know, filmmaking. Kuna these DOPs, I think Gen Zs wako between 30s downwards, 27 nini, walikuwa wamesomea Harvard School of Film nini, wakakam kufanya some certain project in Kenya. Nacheki. Then kuna these DOPs, some oldies, hata wakusomea filamu, but they've been in the game for so long. Kazi yao wazee walipiga, ile confusion ilikuwa pale na degree holders wa Harvard, it was crazy.
Na tutoi.
So me, I think experience is everything. It doesn't matter how knowledgeable you are in whatever field you're doing, if you don't have experience, I don't know, man.
Nakuwa noma.
It's crazy.
And then I think Gen Z, the difference between Gen Z na millennials, yeah.
I think experience makes you smarter. Yeah.
And then Gen Z na millennials kitu inatofautisha ni Gen Z ataingia akimrambia huko mbele. Millennial anaweza uliza ni nini iko huko.
Yeah. Makes sense.
Yeah.
Makes sense.
So wewe,
Nisema Gen Z wana mpwakni.
it is likely to find you in there. Go, ah, shit. Huko ni wapi?
Yeah.
Acha ikue venye itakuwa.
Wacha ikue. Na nenda sana.
Ni mbaya.
Yeah,
Mbaya.
I actually think that phrase ni mbaya came from a Gen Z.
Ni mbaya.
Alishaingia, ni mbaya. After shaingia ndani, ako like, yeah, you guy.
Aliingia kikamramba proper akasema ni mbaya.
Noma.
Nisema wewe tuma uingie huko uone rada ni gani.
Wewe try one, ni noma, man.
Wewe mrusi.
But unafeel aje kuhusu hiyo generation inatoka chini sasa? Tuseme Gen Z alafu sasa kuna Gen Alpha.
Bro, they're fucked up, man.
I don't think so.
They're fucked because you know why? Generation yenye haina mentors. You know, as much as Gen Z asema, oh, millennials ni watiaji, but they've been there, done that.
Wewe ni mtiaji.
Mwambie tena.
Wewe ni mtiaji wa millennial.
You understand? But as much as, yeah, on the flip side, on whatever, on the cameras, on the social media, it looks nice for you guys, for the Gen Zs. But deep down, sorry guys, but deep down, ukirudi chini kidogo, for any generation, ama for someone to actually succeed to greater levels, you need mentors.
Yeah, amesema for you guys.
Mentors wa Gen Zs ni kina nani right now?
Wewe, mtiaji.
You can never mentor yourself.
Wewe mtiaji.
Wewe mtiaji.
Occupy podcast.
You understand?
Shut down.
Shut this podcast down, you guys.
Shut it down.
But me, I'm easy. Me, I'm in between. You understand? Because even me, I'm looking up to so many wase wabigi, you know? Because me, honestly, I wasn't niambia you looking up to wase when you hajafanya things out there. You know, you cannot look up to, I don't
But why you
That
know what.
making, why you making, but yeah.
is my point. Sasa nani amefail hao ma Gen Z?
Now I'm feeling emergency.
Nani amefail hao ma Alphas?
Not necessarily. I don't know, man. It's crazy.
Kizungumkuti hapo au sio?
That is the problem.
Not necessarily the millennials. I think Gen Zs are failing themselves.
You know what way?
In the sense that
Umesema wanahitaji mentors, kwani watajimenta?
wanahitaji mentors, but wao wana look in all the wrong places. Unajua ma mentors zao ni kina nani?
Jamani.
TikTokers, vloggers. Vlogger ni msee kwa hapa na ana create narrative anarusha. Hao ndo manini ma mentors wa watu wetu right now.
Me, I have a niece mwenye
Yaani unaita Gen Z watu wenyu.
watu wetu sasa kina Gen Alpha now.
Ibara kweli ni mzee hii.
That's why I was heading to my niece. I have a niece mwenye kuna vitu zingine ananiulizanga, I'm pretty sure hajafundishwa class or shule or anything, ni vitu ameona kwa phone.
Yeah.
Naona? So their biggest mentors right now ni vitu wamejua through the phones, not necessarily like having a physical interaction with their parents, with their older siblings and all that. Ni vitu yenye ziko in a cocoon. Naona what they know is vitu ziko kwa computer and whatever, si ndio?
Cocomelon. Cocomelon. Cocomelon.
But doesn't it come right back to how you interact with this internet, this AI, as the child, as the Gen Z? Wewe ukiingia huko utafute Cocomelon kila time and you've not opened your mind about other things that would be of interest to you, mental wise or personal growth wise, utabaki kwenye Coco.
Yeah. Exactly. Na hapo ndo wamebaki right now.
Oh yeah?
Yeah. Because all we see is here. Understand?
Because I think I was having this.
That's why this IShowSpeed kid akikam, so many Gen Zs walikuwa na relate na yeye. Mpaka mi kuna mzee yangu ananiuliza, "Eh, kwani huyu kijana ni nani? Kwani ni mtoto wa nani? Mtoto wa Obama or something ndio anatoka US?" Like, hapana.
Unaona mentality ya mzae?
It's not mentality.
Mzae ako ni mtoto wa nani?
Cause anashanga ako na influence gani? Cause amejua wase influential ni either politicians or the richest people in the country and all that.
Baba.
But huu ni nani? Baba. Baba ndo alikuwa na influence ya kumobilize crowd kama hizo, you understand?
Baba the big.
Cause anashanga huu ni nani na mbona watu hii wana relate na huyu mse sana, because IShowSpeed ndo mentor ya hawa watu hii, whether he likes it or not. So any content yenye huyu boy ana put out kwa social media ama digital media iko na a huge impact kwa hii generation iko down yetu, unaona? Because even us when growing up, our mentors walikuwa kina nani, man? Unaona? Ulikuwa unaulizwa wewe unafaa ukuwe kama nani? Professor Anyang' Nyong'o. You understand? Kitu fulani. Mwalimu Nyerere, you understand? Vitu tangible, not necessarily.
Daudi Kabaka Mutesa 1.
The hell is Mutesa one?
Run it back, bro. Run it back.
The hell is Mutesa one, wala?
Nyamaza, run your shit back.
Nabonga mumia.
Napoka umeona? So
Daudi Mutesa Kabaka ziona noma.
zilikuwa vitu tangible, ni vitu tangible, vitu zenye ziko na track record na unaweza track success.
Asaidia aje.
Not necessarily msee ana blow up from nowhere. Even right now, God willing, this podcast blows up, we'll have so many guys looking up to us. Honestly, a whole generation looking up to us.
Na nyinyi mko hapa mnaongea kuhusu Daudi.
Naona? We have a huge responsibility. And then sisi, naona?
Lazima tuwaambie.
And then sisi, we use it ku feed your generation with I don't know what information, like total negativity or vitu zina trigger their sexuality and stuff like that. You understand? Naona? So their mentors ni kina nani? Sisi on the socials.
But also there's this discussion of the friction between generations. Sorry, ni the fact that no one has figured out how to create space for the next generation.
It's crazy. Hii transition ni crazy, man.
Because ukiangalia wase wenye hawaja retire, millennials tunaangalia zile za we mzae, enda home tupate wera, tupate job. Ukiingia job kama millennial unapata mzee mwingine hapo hivyo ananuka tu mzee, anakunywa kunywa machai kwa ofisi, unamwangalia some type of way, huu unafaa kuwa chini ya mti ushago
But
Unaona pia narrative, eh?
umeretire. Na huyu mzee pia anamwangalia huyu mtoto anafanya nini kwa hii
Yeah.
I think unajua world pia ina evolve.
shughuli.
So pia I think approach yetu haifai kukua based kuoccupy space zenye wase wako hapo, inafaa tujicreate spaces zetu.
Facts.
And I think hiyo ndio inakuwaga ni
101%.
But also the people behind us need to facilitate the fact that there is different spaces being created for different generations.
challenge pia. Because na hapo sasa ndio na support Gen Z occupy. Una get?
Occupy.
I occupy.
Which is a good thing. They're actually creating their own spaces right now.
Aspect ya occupy, yeah, ni hiyo. You need to get in the spaces and see what you need to bring for yourself. That is how the thing is. And again, the interest is not personal. Hiyo ndio kitu tulikuwa. I think hiyo ndio narrative wasa kuwa na get na aspect ya kuoccupy. Kuoccupy ni we need to be heard as a group. And these people really appreciate the fact that if you support one of them ama umeempower, they watampush afanye kitu. Ndio kwa maana unapata saizi social media ina work.
Yeah.
Like mimi saizi nda support Kefa kwa sababu najua huu ni boys wangu. So tukisikia Kefa ametoa kitu, they will occupy that space so that they create a platform for him to create
For Kefa, yeah.
Yeah.
platform for themselves.
Space.
Kitu yenye haikuwa na millennials.
That's dope.
Millennials unajua ni Ametulia, hana story mingi.
Sisi tulikuwa tunangoja tumalize shule tu tupate job.
Upate kazi, ingie kwa ofisi.
Yeah. Kulikuwa na like a whole system ya kufuatilia.
Like msee analipwa 15K na anafanya kazi kwa ofisi. Na anaraukanga tu kila siku, anaingiaga tu job.
Yeah.
Anakuwa na family, ana maintain tu hivyo. So
Ako tu contented nayo, eh?
Permanent and pensionable.
Mungu siku moja atafungua njia.
Atawasha nyota.
Atakuchapa. Wache ujinga.
Kiboko, kiboko kizuri kimufti.
Kuja hapa.
Baraguli.
So that's crazy now, man.
Yo.
It's a whole thing that manze needs, I think a whole hii transition manze itatudishi, honestly. Hii transition, it's crazy because vitu zina unfold daily, man. Kesho ChatGPT itakuwa mtu right now.
Yeah. Yeah.
Cheki kidogo kidogo sijui AI na to what now.
Hiyo ni idea. Hapo tunaweza venture into that sema si ChatGPT.
No. Unapata? Exactly, man. So it's crazy venye vitu zina unfold. I don't think we're ready for that shit.
I think ni tunarudi kwa ile part ya adapt to die.
It's either you adapt or die, man.
Na mbio sana. Mbio. Juu
Yeah.
Ukiachwa nyuma.
haingoji. Jumbogi bado inazaliwa, ingine inamea.
It's there. It's coming.
Iko tu sawa.
It's coming. Yeah, I think millennials, Gen Zs, I think under kwa close proximity, they need to figure out, okay, we need to figure out a way of
Vile tutajenga hao ma alphas.
not even kujenga, kuembrace hizi transitions. Unaona?
Yeah, for sure.
Yeah, kuembrace it. Because now you telling me about me, I want to be a gamer, it won't make sense to me that much. But if you actually make it make sense, mimi nakusikiza. Understand?
Hakuna sense, mimi nataka kuwa gamer. Sasa hutaki kuelewa.
Nacheki.
Si unionyeshe vile ina work.
Nyinyi mlikuwa na PS2 nyinyi.
Like kuna difference ya kusema, kuna difference ya kusema na kuonyeshana vile ina work.
Mtu anakimbia na ball peke yake hadi.
From post to post.
Sina cheza. Nacheza msee.
Alafu
PS2 na PS5 ni different sana.
Yeah, man.
unacheza alafu inakujenga aje?
Yeah.
Hapo ndio I think wazazi wengi wanatakanga kujua hii shit inakujenga aje.
Yeah. Exactly. So your transition is crazy.
Yeah.
Kukubali vitu zingine, it will take time.
Yeah.
It will take time na vitu zita unfold.
Ambia mzazi unataka kuwa msanii.
Wasila ya sanaa.
Yeah. So unaona vitu kaa hizo.
Na mzazi anataka familia ikuwe na lawyer.
Exactly, man.
Akuwe lawyer yeye.
Exactly. Mzazi anataka academics.
Umesema yeye akuwe lawyer.
Yeye akuwe lawyer.
Kwetu huwezi sema hivyo.
Mimi nasema juu siko kwetu sasa. Kwani atachapa episode YouTube?
Unampigia ukipiga
Atachapa episode YouTube.
It's messed up, man.
sombrero ataelewa.
Ataelewa.
Ah, ni mbaya.
I think wazazi wetu tu wanataka tu kujua tuko sawa. Yeah, tunaweza dish.
Yeah.
Yeah.
Na bado utashindaga tu umerudi home kukumbusha vile umekonda. Mtoto wangu umekonda.
Nani amekonda sasa?
Mtoto wake.
Mgani?
Anaona kenye unajaribu kunifanyia wewe.
Ah, hapana, hapana, hapana. Anabonga akikuangalia. Alafu anakuita mtoto wangu.
I think it's about time, guys.
Funga hii kitu bana.
Tufunge kitu. Finya cut. It's been real.
It's been great. It's been amazing.
It's been at what now?
Ati what now tumekuwa tunachwez na huyu guy.
Yes, sir.
Yeah.
Kefa Thee Kokomaster is my name.
Sharon Lusambili, your girl.
Alongside.
Ospina Sombrero.
Big shout out to Ospina, man.
Sombrero. Until next time. Toulouse. Fist bump me, you guys. Nyonge or something.
Millennials.